Baba, katika jina la Yesu Kristo, na lihimidiwe tena jina lako takatifu, wewe uliye Mungu wa milele, unayechunguza mioyo, ndiwe unayevijaribu viuno vya mwanadamu, unayeuita mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wake kuwako, nawe wayaita yale yasiyokuwako kana kwamba yapo, nao yakaja katika mdhihirisho. Ndiwe Mungu peke yako, nasi ni fahari yetu kukuabudu na kukutumikia. Katika majira haya ya jiwe limeviringishwa, acha kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno, kila namna ya jiwe la kizuizi, kikwazo na milango iliyofungwa, akaone kuviringishwa kwa mawe hayo na milango kufunguliwa. Majawabu ya chanda chako yakaambatane na maisha yake, na wewe uliye Bwana na Mungu ukatukuzwe pande zote za maisha yake, katika jina la weza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Top Radio, mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa mara nyingine kwa Mungu kutukutanisha kwa njia hii ya nguvu katika neno, nami ninapokuja hewani kupitia yale majukwaa yote ya Hebron Media na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, na kwa upekee wake kabisa katika madhabahu hii ya Top Radio. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu wa taarifa ya kwamba Bishop Dr. Manasseh DM yuko hewani saa hii, na kwa wale wengine unaweza ukashare hiyo link na kuwaambia wengine habari ya wema wa Mungu katikati yetu. Nami nina hakika kabisa ya kwamba uko tayari katika fursa ya kugeuza umilele wa mtu kwa utukufu wa jina la Bwana. Naam, mwezi uliopita tumekuwa na majira ya msimwogope Ogu mfalme wa Bashani. Tumekushirikisha habari za juma la msimwogope Ogu mfalme wa Bashani, na kwa hakika tulijua kwa nini Mungu anaposema usimwogope yule atishaye, ni kwa sababu yeye ndiye kitisho cha yote atishayo. Mungu anayo majawabu ya yale yanayokuelemea. Anenapo usiogope, hana maana kwa sababu anachokwambia usikiogope hakitishi. Anajua kwamba mara utakapokiona kitakutisha, lakini yeye anakuambia mapema usiogope. Na haya tena ni majira yetu ya kalenda ya juma la kiunabii. Jiwe limeviringishwa. Kuna mambo yaliyo vizuizi katika maisha ya watu ambayo ni jiwe la kizuizi na kikwazo. Ufunuo wake, maombi yake, mdhihirisho wa matendo ya Mungu katikati yetu, na vikupe wewe hamasa ya kutosha kwamba bila kujali uko kona gani ya nchi, piga mbio na twende pamoja katika madhabahu hii ya Mungu kuanzia kesho saa 10 jioni, Alhamis jioni, Ijumaa na Jumamosi jioni, na tunafanya hitimisho lake Jumapili asubuhi kuanzia saa 3 asubuhi. Na tazama, hivi ndivyo ambavyo nimekwisha kunena nawe siku ya jana usiku, sehemu ya kwanza ya Bwana na Asimame, na mchana uliopita wa saa 8 nimenena nawe sehemu ya pili, yani part 2 ya Bwana na Asimame. Nami nakusudia kufanya hitimisho sasa kwa sehemu ya tatu ya Bwana na Asimame. Moja ya mambo ambayo namtukuza Mungu kwayo, kwa Mungu huyu tunayemwabudu na kumtumikia, ni pale ambapo mwanadamu huweza kumsihi asimame, naye akasimama. Unapomsihi asimame, unamsihi asimame ili afanye nini? Naye atatenda vivyo. Katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ile ya 6 mstari wa 41, Nikianzia mstari wa 40. Haya ni maombi ya Suleiman anapoliweka wakfu hekalu la Mungu ambalo sasa amekwisha kulijenga. Kumbuka mchana uliopita tumenena habari ya kitabu kile cha Hesabu, nyakati ambazo Musa katika Hesabu sura ya 10 mstari wa 35 alipoona wingu linaondoka na sanduku linainuliwa, angesema Bwana na asimame, Bwana asimame ili adui zake watawanyike. Lakini sasa Suleiman katika maombi yake ananena nini? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 41. Sasa na sasa, e Mungu wangu, macho yako yafumbuke, na kusihi masikio yako yasikie maombi yaombwayo mahali hapa. Hili ni agano la kupaweka wakfu mahala ambapo Mungu atapatazama na kusikia. Sasa e Bwana Mungu, simama. Anatumia neno uondoke, uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako, makuhani wako, e Bwana Mungu, wavikwe wokovu, watakatifu wako na washangilie mema, na washangilie mema. Haleluya! Ni jambo linalo kupa majawabu ya moja kwa moja Mungu anapotumia au lugha ya mfano au tukio halisi kusimama kwake. Katika Malaki sura ile ya pili, sura ile ya 4 mstari wa 2 ananena, jua la haki litawazukia lenye mbawa za uponyaji chini yake. Neno lile kuzuka ndiyo inamaanisha kusimama au kuinuka. Musa katika sura ile ya 17 ya kitabu cha Kutoka mstari wa 11, maandiko yanatuambia Amaleki akaja kupambana na Israel. Mungu hakuwa amewapa Israel nchi ya Amaleki, na hivyo Israel hakuwa na sababu ya kupambana na Amaleki. Amaleki akatoka apigane na Israel. Musa akapanda katika kilele cha mlima mmojawapo katika nchi ile Amalek, naye katika eneo hili linaitwa Refidim, naye akiinua mikono yake juu. Yoshua katika uwanja wa vita angeshinda vita. Akishusha mikono yake, Yoshua angeshindwa vita. Ilikuwa ni ishara inayonena kiwepesi, Bwana usimame. Wakati Musa akiinua mikono yake juu, sauti ingesikika mbinguni, Bwana usimame, adui zako watawanyike. Na adui wangekimbia uso wa Yoshua, na angeshusha Bwana naye angeacha kupigana vita. Hii inakuambia kuna mambo usoni pa nchi Mungu hatohusika kutenda mpaka aweko mwanadamu atakayemhusisha kutenda. Ndivyo walivyomchukua Yesu katika ile merikebu katika Marko sura ile ya 4 mstari wa 35 hadi 39. Unaposoma mstari wa 39, Biblia inaeleza namna ambavyo Yesu Kristo mwenyewe alisimama ili apate kukemea upepo na dhoruba. Aliukemea upepo na dhoruba ikakoma. Aliukemea upepo na dhoruba ikakoma. Kwa nini? Ni kwa sababu alisimama. Alisimama Bwana akaukemea upepo na dhoruba ikakoma. Mungu huyu na asimame kwa ajili yako, asimame kwa ajili yako, akakomeshe kila namna ya dhoruba na upepo. Hivyo Bwana husimama. Hizi ni sehemu ya habari zilizo katika mojawapo ya matukio yaliyo katika Biblia ya nyakati za wale ambao Mungu alihusika kwao kwa kusimama. Wafalme ya Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 19 tunasoma habari ya njaa katika malango ya Samaria. Watu walikuwa wakila watoto wao, watu walikuwa wakinunua vibaba vya mashonde ya njiwa, watu walikuwa wakiuziwa vichwa vya punda, ukiachilia mbali nyama ya punda haieleweki ilikuwa wapi. Na kwa siku moja Elisha nabii akasema, kesho panapo majira kama haya unga mzuri wa ngano utakuwa kwa shekeli 2 tu katika malango ya Samaria, na unga mzuri wa shairi utakuwa hauna bei yoyote. Bwana aliingilia kati, na aliingilia kati kwa kutumia wakoma wanne walioelekea katika kambi ya Washami, na umateka wa mji wote wa taifa lote la Samaria uligeuzwa. Ikiwa Mungu amegeuza umateka wa njaa ya miaka mingi kwa kusimama na kuingilia kati kwa ghafla masaa 24 akabadilisha historia. Historia yako mwenyewe na ibadilike sahihi. Historia ya familia yako na ibadilishwe sasa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Pili, Mungu aliingilia kati habari ya mtu anaitwa Yefta wa siku za Biblia. Waamuzi sura ya 11. Hapa kuna habari ya mtu aitwaye Yefta. Yefta ndiye mtu ambaye Biblia inatueleza ya kwamba alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba, na ndugu zake wakamfukuza, si kwa sababu alikuwa mhalifu, bali kwa sababu ya historia ya namna alivyozaliwa. Nao wakasema, wewe hauna urithi katikati yetu. Wakamfukuza atoke katika nyumba ya baba yake. Mungu alisimama kwa ajili yake. Adui walipoitokea nchi ile katika Gilead, walimtafuta Yefta, naye ameingia katika orodha ya waamuzi wa Israeli. Yeye aliyeingilia kati aligeuza umateka wake. Ndivyo Mungu alivyoingilia kati katika habari ya watu wa mashujaa watatu wa imani, Meshach, Shadrach na Abednego. Katika Daniel sura ya 3 walikamatwa wakatupwa katika tanuri ya moto. Tazama nini kilitokea. Walikuwa watatu, mfalme akatazama kutokea nje, naye akaona wako wanne, na yule wanne anafanana na wana wa miungu. Alikuwa ni mwana wa Mungu mwenyewe Yesu Kristo aliyesimama akaingilia kati. Aliingilia kati maisha yao, na tanuri ya moto haikuweza kuleta madhara yoyote juu yao. Nne ni Matendo ya Mitume 16. Paulo na Sila walikuwa gerezani, nao wametupwa gerezani si kwa sababu ni wahalifu. Wametupwa gerezani kwa kutenda jambo jema, kwa kumfungua aliyekuwa na pepo, kwa kumfungua aliyekuwa na vifungo. Naam, wakapigwa kwa mijeredi, wakajeruhiwa, wakichuruzika damu, wakatupwa gerezani. Hiyo ilimfanya Mungu kusimama mwenyewe. Misingi ya gereza ikatikiswa, malango ya gereza hayakuweza kuwashikilia, na minyororo mikononi mwao ikaanguka. Ndiyo, ni pale ambapo Bwana anasimama mara moja na miujiza ya namna nyingi inatendeka. Misingi ya mambo mabaya inatikiswa, minyororo, vifungo vinavunjika. Na tazama, mwisho wa yote, wale waliowachukua mateka wao wenyewe ndio walikuwa mateka. Wale waliowafunga gerezani walipiga magoti wakiuliza, Bwana zangu, tufanyeje? Na Paulo na Sila wakasema, mwamini Yesu, utaokolewa wewe na nyumba yako yote. Ndivyo Bwana alivyosimama akaingilia kati ya habari ya kifungo cha Petro mtume katika Matendo sura ya 12. Malaika wa Bwana aliingia gerezani akaangusha minyororo mikononi mwake, akamwambia, vaa viatu vyako na unifuate. Ilimpa Petro kuondoka na kwenda nyumbani kwake. Muujiza wa watu kutokuamini ukatendeka. Waliokuwa wakiomba wakasikia Petro akiita, nao wakasema hawezi kuwa yeye, pengine ni malaika wake. Nao wakasikia akiita zaidi, wakasema haiwezekani. Nao walipofungua, shuhuda za Bwana kusimama na kuingilia kati zimekuwa ni fahari yetu sisi sote hata hivi leo. Kwa mara nyingine tena, mambo sita kwa nini unahitaji Bwana asimame kwa ajili yako, na mambo 12 ya ni nani anayehitaji Bwana asimame kwa ajili yake. Jambo la kwanza, unahitaji Bwana. Kwa nini Bwana asimame kwa ajili yako? Jambo la kwanza ni kwa sababu dhoruba na mapambano ya maisha huwa havitoi tahadhari au onyo la awali. Dhoruba na mapambano ya maisha huwatokea watu kwa ghafla. Maana kama ungekuwa unajua kwamba katika mwaka fulani saa fulani utalala katika kitanda kile cha ugonjwa, pengine ungejiandaa mapema ili usije ukamngojea Bwana kusimama. Ungekuwa unajua kuwa katika siku fulani saa fulani unaweza kupata ajali itakayokufanya ulale chini miaka 8, pengine ungekuwa na jambo tofauti la kufanya ili usije ukalia simama e Bwana, ili uepuke ajali ile. Pengine ungejua kwamba katika mwaka fulani saa fulani ndivyo utakavyotendewa yale ambayo yatakufanya uwe gerezani, ndivyo utakavyotendewa yale yatakayokufanya ulipe deni kwa miaka mingi nawe hukuwa na kosa hilo, ndivyo utakavyotendewa ili wakufukuze kazi. Na nena na mtu ambaye ni lazima Bwana asimame kwa ajili yako, kwani dhoruba na mapambano ya maisha huwatokea watu kwa ghafla, naye aliye na uwezo wa kuyakabili mambo yote kwa ghafla ni yeye ambaye kwake hakuna jambo linalomshitukiza. Yeye ni wa milele na mambo yote yamepimwa katika uzani wa mikono yake. Jambo la pili, kwa nini unahitaji Bwana kusimama kwa ajili yako? Ni kwa sababu dhoruba na mapambano ya maisha yanatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Mpendwa msikilizaji, ni jambo lililo wazi. Anavyokabiliana na dhoruba mtu aliyesoma sivyo kama anavyokabiliana mtu asiyesoma. Anavyokabiliana mtu wa mjini sivyo anavyokabiliana mtu wa kijijini. Anavyokabiliana mwanasiasa sivyo anavyokabiliana mtumishi wa madhabahuni. Anavyokabiliana mfanyabiashara sivyo anavyokabiliana mfanyakazi. Anavyokabiliana mkulima sivyo anavyokabiliana mfugaji. Anavyokabiliana mwanafunzi sivyo anavyokabiliana yule ambaye ametoka kuwa ndiyo mkufunzi. Na nena na mtu ambaye ni lazima utambue kwamba dhoruba za maisha haziji kwa kiwango kile kile. Wakati huyu mwingine anatafuta 10,000 ili iwe ndiyo mtaji wake, huyu mwingine 10,000 hata hela ya mboga haimtoshi. Ndivyo dhoruba za maisha hazilingani, zinakuja kwa sura tofauti tofauti. Kwa huyu mwingine taabu yake ni kukosa mavazi tu. Kwa huyu mwingine hana wazazi, hana mahala pa kukaa, hajui hata mlo wa siku moja ataupataje. Akipata mmoja atakaa siku 3-4 kabla hajajua wa pili utakuja lini. Dhoruba za maisha hutofautiana. Hii ya kwako wewe inafananaje? Yale unayoyaweza yaweze, lakini nanena na watu ambao Bwana ni lazima asimame kwa ajili yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, kwa nini ni lazima Bwana asimame kwa ajili yako? Ni kwa sababu dhoruba za maisha huwa hazina ubaguzi, huwa hazimpi Mbagui mtu, huwa zinawapiga wote. Kama ambavyo nimetoka kunena point namba 2. Waliosoma wanapigwa na dhoruba, wasiosoma wanapigwa na dhoruba. Walio juu katika maisha wanapigwa na dhoruba, walio chini wanapigwa na dhoruba. Wenye vyeo wanapigwa na dhoruba, wasio na vyeo wanapigwa na dhoruba. Dhoruba inawapiga vijana, dhoruba inawapiga wazee, dhoruba inawapiga watoto, dhoruba inawapiga wanawake, dhoruba inawapiga wanaume. Dhoruba haimchagui yoyote. Unahitaji Mungu kusimama na kila namna ya dhoruba ya maisha yako iwe shwari kuu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nne, kwa nini unahitaji Bwana kusimama kwa ajili yako? Ni kwa sababu katika dhoruba na mapambano ya maisha hufika nyakati marafiki na familia wanaweza wasikusaidie, wanaweza wasiwe na uwezo wa kukusaidia hata kama wangetaka. Na mara nyingine uwe mwangalifu, maana hao wanaweza kufanya hali iwe mbaya zaidi. Wanaweza waka worsen the case, wakafanya hali ya mambo iwe ngumu na mbaya katika namna ambayo dhoruba wapiga watu. Na nena nawe usiku huu wa leo, Mungu huyu ambaye mkono wake si mfupi, na afanye tembeleo katika maisha yako, akutenge na kila namna ya dhoruba zitakazokufanya wategemee wanadamu watakaokuwa na faraja ya maneno matupu, nao hawajui namna ya kukupa majawabu ya hakika, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, ni kwa nini unahitaji Bwana kusimama kwa ajili yako? Ni kwa sababu dhoruba na makabiliano, mapambano ya maisha huweza kugeuza maisha yako yakawa maisha ya uchungu na maisha yasiyokuwa na furaha yoyote. Mpendwa msikilizaji, kuna roho ambayo tunaiita the spirit of bitterness, roho ya uchungu wa moyo. Mtu anapokuwa na uchungu wa moyo hujaribiwa kutafsiri mambo yote vibaya. Anapoona kuna mwingine anataka kuolewa, anaanza kumpa maonyo kwamba wewe uwe makini, wanaume wote sio wanadamu, wanaume wote duniani wako vile vile, wanaume hufanyaga mambo haya na yale. Ni uchungu wake unaotoa tafsiri, akidhani kila mwanadamu yuko hivyo. Mtu huyu kwa sababu amepita machungu mengi, ana uchungu ndani yake, na anaona kijana anajiandaa anataka kuoa, anaanza kumweleza uwe makini, wanawake sio watu, wanawake usiwaamini kwa lolote. Anamaanisha wanawake wote duniani ni kama yule aliyeweka uchungu ndani yake. Ni pale ambapo dhoruba za maisha zinaweza kuwa zimepita, lakini zimekuacha ukiwa na uchungu. Wewe unahitaji Mungu asimame kwa ajili yako ili akuonyeshe upande mwingine wa maisha, kwamba watu wote si watu wale wale. Wako watu waovu, lakini watu wema pia wapo. Wako watu wasiofaa, lakini wako watu wenye kufaa sana pia. Je, ikiwa unanena habari ya yale yote ambayo ni falsafa za uchungu, kwamba ndiyo jumla ya yote, ndiyo maana unakutana na aina ya hekima za mashetani. Moja ya siku nikasikia mtu anasema, mwanamke pekee ni mama yako aliyekuzaa wewe tu, lakini wengine wote si wanadamu. Hii inamaanisha nini? Ni aina ya mtu ambaye ameweka concept kwamba anajiwekea ulinzi unaomaanisha ikifika mahala fulani, pa concept ya kuwatazama hawa kina mama, aliye mwanamke pekee ambaye hatamani Kumfedhehesha ni yule aliyemleta duniani. Wewe unahitaji Bwana kusimama kwa ajili yako. Uchungu wa moyo wako ndio unaokuangamiza. Ni roho ya uchungu inayowafanya wengine wasiweze kushirikiana na wengine. Inakutenga mtaani, unabaki una uchungu wako. Inakutenga mpaka kanisani. Wewe unadhani kuingia tu na kutoka, uhusiano na wengine wowote kwa lolote, uko salama. It's a spirit of bitterness. Roho ya uchungu imekutenga. Ni uchungu kwa sababu ya yale uliyoyapitia. Ati ndio walikufukuza nyumbani kwa sababu umebeba mimba nje ya ndoa, nawe una uchungu, ulitamani wakutendee kama ulivyotaka. Wamekufukuza kwa sababu siku ile una matatizo na ndoa yako, ukakimbilia kwao na wao nao wakakufukuza. Ndivyo moja ya nyakati nilikuwa nikihudumia mama mmoja pale Nairobi, amefukuzwa na mume wake. Ilikuwa ni miaka 25 iliyopita siku hiyo nikiwa namhudumia. Naye saa hii ana machozi mengi. Ana machozi kwa sababu binti yake ambaye alikuwa na miaka kama 5 saa hizo alipokuwa anafukuzwa, na yeye ana mtoto mdogo wa kike, na yeye amefukuzwa. Wote wawili wanakutana nami kanisani nilipokuwa nahudumia siku hizo. Na huyu mama analia akisema, mimi nimepita kwenye haya, lakini naona binti yangu na yeye hivi sasa amefukuzwa kwa mume wake. Nakumbuka machungu yale yote. Nikiwa nanena naye ya kupasa kumsamehe yule mwanamume, akasema, mwanamume yule nilimsamehe siku nyingi, wala sina uchungu naye, lakini mtu ambaye moyo wangu umekataa kumsamehe ni kaka yangu, kwa sababu siku ile nilikuwa nimepigwa, nimejeruhiwa, nachuruzika damu. Nikaenda nyumbani kwa kaka yangu. Kaka yangu alinifukuza, akafunga mageti yake. Yaani huyu ndiye ndugu yangu pekee niliyekuwa naye, hatuna wazazi. Nimepigwa na yule mwanaume, naye akanifukuza kwa ukatili. Moyo wangu umekataa kumsamehe. Miaka 25 hatujawahi kuonana mahala popote, na sisikii kama ninaweza nikamtafuta kwa chochote. Lazima kumpa assignment ya kufunga na kuwa na utulivu kwa siku 3 kabla ya kuja kuvunja kifungo cha roho ya uchungu ndani yake. Na hii ndipo ikatupa fursa ya kuingilia kati kesi ya binti yake, ili yale aliyoyaishi mama asiyaishi binti. Roho ya uchungu inaweza kukuwekea wewe kongwa, ukaishi ukiwa umepoteza thamani ya utu wako usoni pa nchi, kwa sababu tu unabeba uchungu moyoni, nawe unahitaji Bwana kusimama kwa ajili yako. Jambo la sita, kwa nini unahitaji Bwana kusimama kwa ajili yako? Ni kwa sababu katika dhoruba na mapambano ya maisha, umri wako, uzoefu wako unaweza usikutetee katika saa dhoruba za maisha zinakuinukia. Ndiyo, umri na uzoefu. Tuna namna ya kuandika CV vizuri wakati unapotaka kwenda kuomba kazi mahala popote, nao wana hiyo tendency ya kuuliza una uzoefu kiasi gani. Lakini hapa katika suala la dhoruba za maisha, huwapiga watoto, huwapiga vijana na huwapiga wazee waliofika mbali katika umri, nao hujikuta wakiwa wamekabiliwa na hawana njia yoyote ya kutokea. Unahitaji Mungu kusimama ili kila namna ya dhoruba yako iwe shwari iliyokuu. Ni nani mtu huyu anayehitaji kuomba maombi? E Bwana, simama kwa ajili yangu, kwa ajili yangu simama. Mtu wa kwanza ni wewe ambaye unatamani kuimba wimbo ulio mpya wa ushuhuda wako. Mpendwa msikilizaji, Maisha ya mwanadamu yamefungamanishwa na nyimbo. Kuna nyimbo za maombolezo, kuna nyimbo za sherehe, kuna nyimbo za mavuno, kuna nyimbo za kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, kuna nyimbo za wapendanao. Na hivyo maisha ya mwanadamu yamejawa na nyimbo, na sehemu kubwa ya nyimbo wanazoimba wanadamu ni kwa lengo la kuexpress kile ambacho wamekipitia. Ikiwa ni kizuri, wataimba uzuri; ikiwa ni kibaya, wataimba habari ya mabaya. Ndivyo unavyoweza kukutana na nyimbo zilizojawa na kila namna ya sauti zilizo coded, zina mafumbo ndani yake. Hapo mwanzo, miaka ya hapo nyuma kidogo, kulikuwa na ule wimbo uliovuma sana, hawawezi kuacha kuimba katika kila maeneo ya nyakati za harusi. Aliyonitendea ni Yesu awezaye. Hiyo ni mahala sahihi kwamba mtu huyu sasa hii watu wamekuja waone yale ambayo Yesu amemtendea. Nawe tazama, wakati wowote unaposikia watu wanaimba parapanda Italia, parapanda, ni ishara ya wazi kwamba maisha ya hapa duniani yamekosa matumaini. Tunangoja ile parapanda iliye, wafu waliokufa wafufuke. Na nena habari ya mtu ambaye Bwana atasimama na wewe upewe wimbo utakaowaita njooni muone yale aliyonitendea. Na mtu wa pili, aina ya pili ya mtu ambaye yapasa kuita Bwana simama na dhoruba yangu iwe shwari kuu, ni wale wote ambao kazi za nguvu za giza zimekushambulia na zimekutaabisha vya kudumu au mara kwa mara. Mpendwa msikilizaji, kazi za giza huweza kujaribu maisha ya watu, na huweza kujaribu maisha ya watu. Zinapojaribu hupata majawabu kwamba kile tunachokijaribu kina mizizi mirefu. Ni wale tu ambao hawana ufahamu wa kujua kwamba tunaponena kazi za giza, ushirikina, uchawi, kazi za mapepo wachafu, wakuu wa giza, watawala wa mamlaka za majini, anga na nchi, ni wale tu ambao hawajaelewa kina chake, ambao huweza kusema kwamba hawaamini juu ya vitu vya namna hiyo. Lakini mpaka pale ambapo wanakutana na uhalisia halisi wa nini kinaendelea katika roho. Mungu ni roho, mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili huu. Malaika ni roho, majini, mapepo, shetani na ufalme wake pia ni roho. Na kwa hivyo wewe unaamini kipi, huamini kipi, hakiongezi wala hakipunguzi. Ile inamaanisha kwamba hujawa na ufahamu wa kina kinachohusisha yale unayotaka kuyazungumzia. Na hapa nanena habari ya mtu ambaye mara unalala unaamka asubuhi umechanjwa, mara unalala unaamka wameweka sijui vitu gani, mara unalala unaamka unataka kufanya hiki haiwezekani. Wengine wanauza vitu vile vile unavyouza wewe mwenyewe, na wewe huna namna yoyote ya kuuza, mpaka wao wanakutazama wakijiuliza kwamba wewe umetokea wapi, nao wanakuambia siri yetu ni yale yaliyoyagiza. Wengine wanabisha milango, wanaingia na wewe mlango unafungwa. Na nena nawe usiku huo leo, Mungu huyu ataingilia kati maisha yako, na maisha yako kamwe yasiwe mateka tena wa kile kilicho kazi za giza. Tatu, ni mtu gani anahitaji Bwana kuingilia kati maisha yake? Ni wewe ambaye maisha yako siku zote yanaharibu kile tunachokiita mimba ya yaliyo mema. Yaani mema yanataka kutokea, Yakiwa bado yako udongoni, yakiwa bado yanapangiliwa, tayari yanauawa. Yakiwa tayari yanaandaliwa ili yaanze safari, yanaharibiwa, yanauawa. Ni aina ya mtu ambaye mema yako yanauawa katika hali za mwanzoni tu. Tuko na watu wa namna tatu wanaokabiliana na majira ya matatizo. Wale ambao mambo mema yanauawa mwanzoni, kama vile Herode alivyoanza kutafuta kumwangamiza Yesu mara tu aliposikia amezaliwa. Ni maisha ya mwanzo wa Yesu yameanza vita. Kama vile ambavyo Farao alivyoamua kuangamiza watoto wote wa kiume mara tu wanapozaliwa wauawe. Ni hatua ya mwanzoni. Na kuna wale wengine ambao jua lao linazama kwa ghafla wakati wa mchana mkamilifu. Yaani maisha yako ndio kwanza yako nuru, ndio kwanza umegraduate ile degree ya kwanza, hujaenda mahala popote, na nuru yako inazimika kama taa iliyozimwa kwa upepo wa ghafla. Ndio kwanza umeanza kazi, ndio kwanza umeoa, ndio kwanza mtoto wake wa kwanza yuko tumboni, taa yake inazimika kwa ghafla. Ndio kwanza huyu binti yuko mahala anajiandaa, anatarajia harusi yake juma lijalo, taa inazimika kwa ghafla. Hawa ni watu ambao mema yako mezani, bado ndio kwanza wanajiandaa kuyala. Giza la mauti na yale yasiyotazamiwa kunenwa linawafunika. Na ile sehemu ya tatu ni ya wale ambao mambo yao yanaharibiwa katika dakika za mwishoni. Hii ni kama Musa amehangaika na hawa watu miaka 40. Anafika katika Kanaani, anaambiwa itazame ile pale, lakini huingii. Ni watu ambao wanaishia kuyaona mema kwa mbali, lakini hawayapokei. Wanataabika kwa taabu nyingi za muda mrefu. Wanaishia kujenga nyumba ili wengine wakakae, wanalima mizabibu ili wengine wakanywe divai na kufaidi matunda yake, lakini wao hawaonji. Leo hii, juma hili, mbingu za mbingu nazifanye tembeleo kwa ajili yako, nawe ukaone kugeuzwa kwa umateka wako. Mema yako yasiharibiwe katika hali ya uchanga. Mema yako yasiharibiwe wakati yakichanua. Mema yako yasiharibiwe katika dakika za mwishoni, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la nne ni mtu wa namna gani ambaye anahitaji Bwana kuingilia kati maisha yako? Ni pale ni watu wote ambao wewe hujawahi kuinuka kwa jambo lolote lililo jema, kwa jambo lolote lililo jema. Yaani umegeuzwa kuwa aina ya mtu wa kuwa kituko na kuchekwa siku zote. Mpendwa, kuna wale ambao huwa wanainuka wanaanguka, wanainuka wanaporomoka tena. At least wana kitu wanasema, zamani niliwahi kuwa hiki na zamani niliwahi kupitia hiki. Hiyo bado sio ushuhuda wa kujivunia, lakini kuna kile ambacho at least unajua kwamba kuna kinachokuporomosha, lakini Mungu anataka uinuke. Lakini kuna wale ambao hajawahi kuinuka kwa chochote. Bwana na asimame kwa ajili yako. Tano, ni wale wote ambao maisha yako hayavutii chochote kilichochema. Hapa namaanisha kuna maisha ya watu ambao huwa inavutia mambo mabaya mabaya tu, na yanavutia watu wa hovyo hovyo tu na wasiofaa. Tazama, mtu huvutia kile ambacho yeye mwenyewe ndivyo alivyo, na hatima ya maisha yako inaamuriwa na aina ya watu wanaokuzunguka pia. Mungu huamua, lakini watu wanaokuzunguka wataamua kama hatima yako ni bora kiasi gani.
Mariamu akisha kuongea na Gabriel malaika wa Mungu, anabeba mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipewa maelekezo vema aende kwa Elizabeth. Elizabeth yeye amebeba mimba ya siku za uzee. Anayembeba tumboni ni Yohana Mbatizaji, naye alikaa miezi 5 hali akiwa ameihifadhi mimba yake bila kumshirikisha yoyote. Na Mariamu anapomsalimia mwanamke huyu mzee, watoto katika matumbo ya wanawake hao wawili wakaruka wakilakiana. Hii inakwambia hata Mungu alijua kwamba wewe binti mdogo, mimba unayobeba itakutatiza ukienda kujadiliana na mabinti wengine. Yale unayobeba itakutatiza ukijadiliana hata na wanawake wengine ambao hawamjui Mungu kwa kina. Nenda kwa huyu ambaye ni mke wa kuhani, ameisha akiwa mwaminifu kwa Mungu, ingawa hakuwa ameona matunda ya kwa nini anamtumikia Mungu kwa uaminifu na haoni matokeo yake kwa miaka mingi. Leo ameona ishara njema za Mungu, naye hapigi tarumbeta zisizo na maana. Na Mariamu anapokutana naye, Roho wa Mungu alimjaza kinywa Elizabeth, akatabiri juu ya Mariamu. Hii inakwambia nini? Kuna watu ambao maisha yako hayapasi kuwavutia kabisa, hawapasi kuambatana na wewe na hawapasi kuwa karibu nawe. Na kuna watu ambao huhitaji kuwakosa katika maisha yako kwa gharama yoyote, lazima ufungamane nao. Ukiwakosa watu hao, umeikosa hatima yako yote. Mungu na asimame na akufungamanishe wewe na watu walio sahihi na watu walio wema. Aina ya sita ya mtu unayehitaji Mungu asimame kwa ajili yako ni kila mtu ambaye hatima yako haiwezi kuhifadhi jambo lolote lililo jema. Yaani hatima yako, siku zako za usoni hazina chochote kilicho chema utakachokikuta chenye kutumainiwa. Na maanisha hapa ni mtu anayeishi alafu akakutane na uzee usiokuwa mwema, uzee wa majuto, uzee wa uchungu, uzee wa fedheha na uzee wa kubezwa na kila mtu. Na hapa ndiyo tofauti na mtu yule ambaye maisha yake ni aina ya maisha ya mtu ambaye hajawahi kupata chochote chema. Lakini huyu ni aina ya mtu ambaye mema kwa utele wake yamekuja mikononi mwake. Amewahi kwenda nchi ile, akaenda na nchi ile, akakutana na mtu yule rais, akakutana na yule waziri mkuu, akakutana na mfanyabiashara namba moja wa taifa lile, akakaa mahala fulani, akamiliki kile, akamiliki yale, akawa na wake wale sijui ni 80, sijui ni 96. Mwisho wa siku hana chochote, hana yeyote, amebaki akiwa kama fukara nyikani. Hana namna ya kujua atapata lini mkate, hana namna ya kujua atapata wapi kiatu cha kuvaa wala suruali ya kuvaa. Mwisho wake ni aina ya mtu amebeba siku za usoni zilizotupu na za kufedheheka. Wewe unahitaji Mungu kuingilia kati, kusimama kwa ajili yako ili ukawe na uzee ulio mwema, ambao Daudi anasema nimeshiba siku, nina heshima na nina mali. Hayo ndiyo jumla yoyote ambayo mwanadamu anayahitaji: heshima, ushibe siku na uwe na mali. Saba, ni mtu gani anahitaji Mungu kusimama kwa ajili yako? Wewe ambaye uko na kesi za mahakama zilizoendelea sana kupita kawaida yake. These are prolonged court cases. Ni hali ambayo inakutabisha. Katika moja ya nyakati nilipowahi kutembelea moja ya mahakama, na ni miaka hii ya 2010 na kitu, nakutana na faili lililoko hapo la mwaka wa 82, nalo linaitwa hata hakuna anayekuja hapo, wenyewe wote hawapo. Natazama faili lipo la miaka ambayo ni karibu miaka 40 iliyopita, Na wenyewe wa hiyo kesi sijui kama wote wako hai, na kama wako hai, pengine baada ya kuendelea miaka hiyo yote hakuna ambaye amewahi kuhisi kama kuna kitu chochote kinachoitwa mwisho wa kesi hiyo. Kwa hiyo wote wameabandon, na mahakama haiwezi kuhitimisha tu hivyo, inakaa ikiendelea kutaja. Wako wale waliokabiliana miaka 16, miaka 8, yale ambayo yalikuwa sababu ya kwenda kudai haki yamekwisha kutoweka, kwa sababu hata kile ulichokuwa ukikidai na muda mliopoteza havilingani. Unahitaji Bwana kusimama na adui zako watawanyike. 8, wale wote ambao uko na vita na mapambano na ndugu zako mwenyewe, watu ambao mmetoka tumbo moja, watu ambao ni watoto wa baba mdogo, watoto wa baba mkubwa, watoto wa shangazi, mmekuwa pamoja. Wale ambao ni watoto wa baba mmoja lakini mnazaliwa matumbo tofauti, kwamba huyu katoka kwa mama mkubwa, huyu katoka kwa nyumba ndogo ya kati, huyu katoka nyumba ndogo kabisa, huyu mwingine hatumjui katokea hivi karibuni. Mpendwa msikilizaji, watu huweza kupambana, lakini watu wa damu moja wanapoamua kupambana, nimekutana katika meza yangu na watu waliojawa na uchungu, watu waliokutana na mambo ya kuumiza, watu walio na machozi na majeraha yao hakuna mwanadamu anayeweza kuwaganga duniani, kwa sababu sio tu kwamba wamepoteza mali, wamepoteza hata uhai, wamekuwa na majeraha ya kuzikana kwa sababu wametendeana machungu. Unahitaji Mungu kusimama kwa ajili yako. Jambo lile la 9, nani anahitaji Mungu kusimama kwa ajili yake? Mtu yule ambaye huwezi kufaulu katika eneo lolote la masomo yako. Unakabiliana na hali ya kurudia rudia mitihani tena na tena, wala hupati majawabu ya matumaini ya kuvuka kwenda kiwango kingine hata baada ya kurudia rudia mitihani. Unahitaji Mungu kuingilia kati. Hapa ndipo unapokutana watu ambao wana machozi mengi, wana vingi wanavyovitabikia, wanaomba tu wapate certificate ile ili hatua inayofuata ya maisha yao ianze. Mbingu zisitulie kwa ajili yako, na Mungu huyu asimame anapotulia mahala pa madhabahu yake, ayafanye maisha yako kuwa shwari iliyokuu. Jambo la 10 ni nani huyu anayehitaji Mungu kuingilia kati? Wewe ambaye umekaa zaidi ya ikupasavyo mahala pasipo sahihi, umekaa, you have overstayed, uko mahala ambapo kwa kweli ni kwa muda mrefu, na mahala penyewe still it's a wrong place, mahala ambapo maisha yako hayangepasa kuwepo. Ndiyo, tazama, wewe ulidhani unaingia kwenye mahusiano yale kwa muda wa kitambo kidogo. Mwanamume huyu alikusaidia jambo hili na lile, hatimaye ukajaribu uwe mke wa pili au watatu, uone itakuwaje. Na sasa unatamani kutoka, umejua hauko mahala sahihi, miaka inakatika na unaendelea kuwa na watoto zaidi, nawe unajiuliza ni lini siku itakuja nitaondoka mahala hapa pasipo sahihi. Huioni siku hiyo ikija kabisa. Unahitaji Mungu kuingilia kati maisha yako. Uko mahala pa kazi, kibarua au shughuli, nawe unajua kilichokupeleka hapo ni jambo tofauti, lakini yale unayojihusisha nayo sasa ni mambo tofauti kabisa. Nawe unajua haikupasi kufanya hayo. Umeendelea kuyatenda kwa muda mrefu, umeendelea kuyaishi kwa muda mrefu. Unajua kuwa uko mahala pasipo sahihi kwa muda mrefu, unahitaji kuondoka.
Wewe ni boss, unajua kabisa huyu binti amekuja hapa ofisini kwa kazi na kwa kazi aliyoajiriwa tu. Nawe umejenga mahusiano yasiyokuwa sahihi. Unajua vema kwamba jambo hilo si sahihi, nawe umedumu nalo kwa muda mrefu, nawe huna namna yoyote nyingine ya kuondoka. Maisha yako yanaporomoka, maisha yako yanaharibika. Bwana na asimame kwa ajili yako, ukaondolewe katika kila namna ya fungu la mabaya na fungu la uovu huu katika jina la uweza la Yesu Kristo. 11 ni kila mtu ambaye una vipawa, una karama, una uwezo, uko na skills, una ujuzi, lakini hutambuliwi kwa miaka nenda miaka rudi. Hakuna anayeona juhudi yako, hakuna anayetambua chochote. Na mwisho wa yote ni kwa kila mtu ambaye ana experience milango iliyofungwa kila kona, kila kona, kila upande unakoelekea unakutana na hali ya milango iliyofungwa. Mpendwa msikilizaji, unahitaji Mungu kusimama kwa ajili yako. Alisimama alipoitwa na Suleiman, na moto ukashuka ukairamba dhabihu ya Suleiman katika kuweka kwake hekalu wakfu. Anaweka wakfu hekalu, Mungu akajibu kwa moto. Mungu ananena jua la haki litakuzukia. Ni yeye aliyemjibu Musa ndiye atakayenijibu nami kwa ajili yako. Ni yeye aliyesimama katika dhoruba ya mashua ile na bahari ikawa shwari kuu, na asimame tena kwa ajili yako na maisha yako yakapewe shwari iliyo kuu. Msingi wa yote, Yesu Kristo ni lazima awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mikono yako yote miwili sahihi kifuani pako. Unapoweka mikono yako yote miwili kifuani pako, wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako, omba nami maombi haya. E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu wote. Unioshe na kunitakasa kabisa na kila namna ya uovu na udhalimu wote. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nachagua wokovu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kabla sijaomba nawe maombi ya mwisho, kumbuka kuanzia siku ya kesho jioni saa 10:30 juma zima mpaka siku ya Jumamosi saa 10:30 tunakutana katika kusanyiko la watu ambao utoshelevu wao ni kwa Bwana tu. Mimi pamoja na familia yote ya mji wa Bwana tunakutana katika nyua za mji wa Bwana kwa maombi na maombezi ya jiwe limeviringishwa na mlango wako ukae wazi. Huhitaji kufanya makosa ya kukosa fursa hizi zilizoratibishwa kwa kalenda ya kiungu. Kwa mawasiliano ya msaada zaidi, ushauri, maombezi au maelekezo, tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159, 0719 388 159. Vodacom 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Namba ya mwisho 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Kumbuka, unaweza kuambatana nasi kupitia social medias. Kwa wale unaoweza kwenda katika YouTube, nenda Hebron Media, na kama huwezi kuandika Hebron kwa neno linaloeleweka, nenda kwenye hiyo search bar na uandike Bishop Dr. Manasseh DM, na hiyo itakuletea link ya Hebron Media. Hapo utakuwa tayari kuambatana na yote yanayoendelea Mji wa Bwana live. Kwa wale wa Facebook, nenda ENCC Mji wa Bwana, nawe utakuwa tayari kabisa kuhudumiwa kwa yale yaliyoko huko tayari na kwa yale yajayo kwa siku za usoni. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe kwa Bwana kusimama kwa ajili yako. Jehova Mungu, wewe ulimsikia Musa, Amaleki wakatawanywa. Wewe ulinena na dhoruba na upepo vikakoma, ikawa shwari iliyokuu. Ni wewe uliyesikia maombi ya Suleiman ukasimama, naam, ukasimama, Israeli wakapewa afya, makuhani wakavikwa na wokovu, naam, kelele za kukutukuza zikasikika katika taifa. Simama tena, e Bwana, na kusihi kwa ajili ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Gusa maisha yake, baba huyu, mama huyu, kijana huyu, binti huyu, na hata mtoto yule. Simama kwa ajili yake. Magonjwa yatawanywe, vifungo vitawanywe, giza litawanywe, mkwamo utawanywe. Kila namna ya dhoruba zilizomtokea kwa ghafla hazikukutokea wewe kwa ghafla. Simama e Bwana, simama, na kila kilicho dhoruba yake iwe shwari kuu, iwe shwari kuu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wewe ndiwe uliyegeuza umateka wa Ayubu, geuza umateka wake. Wewe uliyewapa Israeli wote pumziko, mpe pumziko sasa, na jina lako e Bwana likatukuzwe. Usiku huu wa leo, fanya tembeleo kwake kibinafsi, katika familia yake, katika jamii na kazi zake. Fanya tembeleo katika anga lote lilo chini ya uvuli wa sauti hii. Fanya tembeleo katika taifa na mataifa, hata ikawe ya kwamba kwa chanda chako milima ikang'olewe na vilima vikaache njia. Acha kila jiwe liviringishwe na milango ifunguliwe, milango ifunguliwe kwa ajili yake, mapito yake akanyoshwe, naye akavikwe na yale yote yaliyo shuhuda, na shuhuda hizi zikawe wimbo, wimbo wa kukutukuza pande zote za maisha yake. Baba, ni asante, maana watu wa kizazi hiki watakutana nawe, nao watakuona kama ulivyo, nao watanena kwa fahari habari ya matendo yako makuu siku zote za kuishi kwao. Katika jina la uweza la Yesu Kristo ndivyo ilivyotendeka. Amen. Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.